Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka kama tuhibbu rabbuna wa tarda wa kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanika ya rabbal alamin. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Ayatul Ahkam. Tumefika ukurasa wa 173, Al-Ahkam Ash-Shar'iyya. Al-hukmu al-awwal, hal al-umratu wajiba kal-hajj? Je, umra ni wajibu kama hija? Ikhtalafa al-fuqaha fi hukmi al-umra, wanazuoni wamekhtalifiana katika hukumu ya umra. Fadhaba ash-Shafi'iyya wal-Hanabila ila annaha wajiba kal-hajj. Madhhabi ya Shafi'i na Hanbali wao wamesema ni wajibu sawa na hija. Wa huwa marwiyun an Ali, wamepokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba zake Ali bin Abi Talib wa Ibn Umar wa Ibn Abbas radiyallahu anhum wa an sahabati ajma'in. Wa dhahaba al-Malikiyya wal Hanafiyya, ama madhhab ya Maliki na madhhab ya Hanafi, ila annaha sunna, kuwa ibada hii ni sunna. Wa huwa marwiyun, wao wamepokea pia kutoka kwa masahaba Ibn Mas'ud wa Jabir bin Abdullah radiyallahu anhum wa an sahaba ajma'in. Adillatu Shafi'iyya wal Hanabila, dalili sasa nataja za pande zote mbili. Ya mwanzo dalili za Shafi'i na Hanbali. Istadalla Shafi'iyya, madhhab ya Shafi'iyya wal Hanabila ala madhhabihim bi ba'd adilla nujizuha fi ma yali. Wao wamejenga dalili katika haya yanayofuata, tunafanyia ijaz, yani tunataja kwa ufupisho bila machambuzi marefu. Ya mwanzo, wa atimu qawluhu ta'ala wa atimu alhajja wal umrata lillah. Ni hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atimu alhajja wal umrata lillah. Faqad amarat alayatu bil itmami, aya imeamrisha tutimize au watimize watu hija na umra. Wa huwa fi'lu shay'i wal ityan bihi kamilan, ni kuwa unakifanya kile kitu na kama kilivyotakiwa kiukamilifu, tamman, kilichotimia kabisa. Fadalla ala alwujub, maana yake ni wajibu. Thaniyan, dalili yao ya pili, ma thabata anhu sallallahu alayhi wa sallam fi sahih annahu qala li ashabi man kana ma'ahu hadyun falyuhilla bihijja wa umra, ni kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa anacho kipando au mnyama wa kutoa kama ni hadi, basi aazimie na alete tahlil za kuingia kwenye hija na umra. Haya yameelezwa katika Fathul Qadir lilallama al-Imam Ash-Shawkani. Thalithan, dalili yao ya tatu, ma ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala dakhalat al-umra fi al-hajj ila yawm al-qiyama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema umra imeingia ndani ya hija mpaka kutasimama kiyama. Hizo ndio dalili ambazo wamezitegemea. Kwa upande wa al-Malikiyya wal-Hanafiyya, madhhab ya Maliki na madhhab ya Hanafi, istadalla al-Malikiyya wal-Hanafiyya ala anna al-umrata sunna bima yali, ni kuwa umra ni sunna kwa yafuatayo, yani dalili zifuatazo. Adamu dhikri al-umra fi al-ayat allati dallat ala faridati al-hajj, zile aya ambazo zimeonesha hasa na kujulisha wazi ufaradhi wa ibada ya hija, basi haijatajwa umra. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, haijataja. Wa qawluhu jalla thanau wa adhin fi nnasi bilhajji, watangazie watu hija. Thaniyan, dalili yao ya pili, qalu inna alahaditha as-sahiha allati bayyanat qawaid alislam, kuwa zile hadithi ambazo ni sahihi zimebainisha misingi ya Kiislamu, lam yarid fiha dhikru al-umra, haijataja umra. Fadalla dhalika ala anna al-umrata laysat bifarida, maana yake sio fardhi. Kama mfano ile hadithi inayosema bunya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah, haijataja ndani yake umra.
Sawa, eh? Imetaja hija wa hajju baitillahi alharam. Thalithan, dalili ya tatu, maruya naam, wa anna takhtalifu fi alhukmi an alhajj, kwa maana ya kuwa umra inakhtalifiana hukumu yake na hija. Hija ni faradhi na umra haitakuwa faradhi. Dalili yao ya tatu, maruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala alhajju jihadun wal umratu tatawwu'un. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hija ni jihad na umra ni kujitolea. Rabi'an, ma ruya an Jabir bin Abdullah anna rajulan sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an al-umrati awajibatun hiya. Mtu mmoja inasemekana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na umra, je, ni wajibu? Qala la, wa an ta'tamiru khairul lakum. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, sio wajibu, lakini kufanya hiyo umra ni khairi kwenu nyie. Wa an ta'tamiru khairul lakum, ni khairi kwenu nyie. Khamisan, wa ajabu an al-ayati wal ahadith allati istadalla biha ash-Shafi'iyya faqalu. Sasa zile hadithi na aya walizojengea hoja madhhabi ya Shafi'iyya wakazijibu hivi, innaha mahmulatun ala ma kana ba'da ash-shuru', ile iliyosema waatimu al-hajja wal umrata lillah, timizeni, anasema baada ya kuwa mtu kishaazimia. Hiyo ndio hoja waliojibia. Fa inna at-ta'bira bil-itmami mush'irun, huku kuelezewa kuwa atimize mtu inatupa hisia biannahu kana qad shar'a fi, kwa maana ya kuwa alikuwa tayari amesha ingia. Ndo aya ikasema wa atimu alhajja wal umrata lillah. Wa hadha yajibu bilittifaq, na hii hawajavutana wanazuoni, yani ni itifaqi ya wanazuoni kuwa ukianza ile ibada lazima ufanye nini? Uitimize. Qala al-allamatu ash-Shawkani, mwanachuoni Imamu Shawkani akasema, wa hadha wa in kana fihi bu'd, ijapokuwa hoja hii ukiitizama iko mbali, lakinahu yajibu almasiru ilayhi jam'an baina aladilla, lakini nahisi inawajibika tuifuate hii hoja ijapokuwa anaiona kuwa iko mbali, lakini kwa ajili ya kukusanya hizi dalili iwe zote zimesibu. Fadhahaba aljumhur, naam, baina wala siyama baada tasrihi sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa baada ya mtume kutamka wazi bima taqaddama fi hadithi Jabir min adami alwujub. Kwenye hadithi ya Jabir alipoulizwa mtume sallallahu alaihi wasallam akasema si wajibu. Sasa hili tusiseme kuwa hadithi hii labda inagongana na hii basi, au aya inagongana na hadithi, ni kuwa kusudio la kwenye aya kuwa mtu atakapoianza ile ibada asikatize, aitimize. Wa ala hadha yuhmal ma warada mimma fihi dalala ala wujubiha. Sawa eh? Naam. Kwa maana hiyo sasa yuhmal ma warada mimma fihi dalala ala wujubiha, itabebwa yani zile dalili zilizoonyesha uwajibu basi zitabebwa katika mbebo huo, na itakuwa hakuna mgongano tena baina hadithi. Kwa dalili walizozitumia Ash-Shafi'iyya wal Hanabila kuwa zile zinakusudia kutimiza, sawa eh? Naam, na sio faradhi. Aqul la'alla hadha ar-ra'y yakunu arjah wallahu ta'ala a'lam. Sheikh Muhammad Ali Sabuni ambaye ndo mtunzi wa hichi kitabu anasema, mimi nasema na mie rai yangu kuwa rai hii itakuwa ni arjah, wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujua zaidi. Alhukmu athani, hukmu ya pili, hal al-ihsaru yashmal al-marad wal-adu? Ile aya iliyosema fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, ile uhsirtum, ile kuzuilika, je, kunaingiza maradhi na adui pia? Ikhtalafa alulama fi sabab alladhi yakunu bihi alihsar, wanazuoni wamekhtalifiana fi sabab, katika ile sababu ambayo mtu anaambiwa kisheria huyu kazuilika na anaruhusiwa kufanya nini? Kuchinja. Tumefahamiana eh? Tulitoa taarifu huko nyuma ambayo alielezea Umu Sheikh katika machambuzi, ni kuwa neno ihsar linatumika mtu kuzuilika, ameshavaa ihram zake kisha nuia kufanya ibada ya hija au umra na akaenda safari yake, lakini kati na kati akafanya nini? Akatokezewa na mitihani, hakuweza kuikamilisha. Sawa eh?
Sasa huyu ndo anaingia kwenye ile aya fa in uhsirtum famastaisara min alhadi. Sawa eh? Walladhi yubihu lilmuhrimi atahallula min alihram. Wanazuoni wamekhtalifiana ni sababu gani hasa inayompa ruhusa huyu mwenye kuhirimia kuwa avue zile ihram zake, kama ni maradhi au ni adui, ni sababu gani hasa? Fadhahaba aljumhur Malik wa Shafi'i wa Ahmad, madhehebu haya matatu Imam Malik, Ash-Shafi'i na Imam Ahmad, ila anna al-ihsara la yakunu illa bil adu, wao wamesema ni adui sio maradhi. Lianna al-aya nazalat fi ihsari an-nabii sallallahu alayhi wasallam am al-Hudaybiyah, kwa sababu ule msingi ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizuilika katika mwaka wa sulhul Hudaybiyah na waliowazuia ni maadui. Indama munia min dukhuli Makka huwa wa ashabu wa kanu muhrimina bil umra, alikuwa yeye na masahaba zake wote wamehirimia kufanya ibada ya umra na wakazuiliwa na maadui. Waqala Ibn Abbas la hasra illa hasra al-adu, na Ibn Abbas akasema radhiyallahu anhuma kuwa hakuna uzuiaji uliotajwa na kuzungumzwa hapa na utakaokuwa unamhalalishia mtu kufanya tahallul illa kwa njia ya adui. Wadhahaba Abu Hanifa ila anna al-ihsar yakunu min kulli habisin yahbisu al-hajja an al-baiti min aduwin au maradin au khawfin au dhihabu nafaqatin au dalalatu rahilatin au mautu mahram az-zawja fi at-tariq wa ghairi dhalika min al-a'dhari al-mani'a. Imam Abu Hanifa yeye akasema ihsar ni kuzuilika, sawa eh? Na huenda taban ataeleza mbele huko zaidi kuwa alibratu biumumi lafdhi la bikhususi asbab, sawa eh? Inawezekana ndiyo kaida aliyoifanya kazi Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa akasema ihsar kuzuilika, yakunu min kulli habisin, kwa chochote kile kilichomzuia mtu, yahbisu alhaja, kinachomzuia mwenye kufanya hija, anil baiti, kwenda kwenye kufika kwenye Alkaaba na kuendelea na ibada zake, min aduwin, iwe ni adui, iwe ni maradhi, iwe ni khauf, sawa eh? Iwe ni dhahabu nafaqatin, kapoteza mali zake ya matumizi, kwa hiyo hakuwa na uwezo tena kuendelea na safari, au dalalatu rahilatin, au mnyama wake kafanya nini, kapotea, hakuweza kuijua tena njia, au mautu mahrami zawja, au yule mwanamke aliyekuwa amesafiri na mumewe, mumewe akafanya nini, amefariki fi tariq, njiani, wa ghairi dhalika min al-a'dhar al-mani'a, na nyinginezo katika nyudhuru zenye kuzuia. Wa hujjatuhu, na hoja yake dhahiru al-aya, yeye kaenda kwenye aya moja kwa moja kwenye matamshi, fa in uhsirtum, mtakapozuilika, fa inna al-ihsara kama yaqulu ahlu al-lugha yakunu bil marad wa amma al-hasru al-man'i wal-habs fayakunu al-adu. Ihsar wao wanasema kilugha inaenda kwenye maradhi na al-hasr inaenda kwenye al-man'i wal-habs, kuzuilika na kukamatwa mfano. Falamma qala ta'ala uhsirtum wa lam yaqul hasartum dalla ala annahu arada ma ya'ummu al-marad wal-adu. Sawa eh? Anasema al-hasru ni kizuizi, hasara yahsur, na hii ni masdari ya hasara yahsur, sawa eh? Lakini ahsara au uhsira ndio masdari yake ihsar. Kwa hiyo yeye anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kasema uhsirtum, mmezuiwa, mmezuilika, walam yaqul hasartum au husirtum, hakusema husirtum, kuzuiwa na maadui. Kwa hiyo anasema neno husira inakuja kwenye adui, lakini uhsira inabeba maana zote mbili. Kwa hiyo anasema hii inaonesha ma ya ummu almarad wal adu. Kwa hiyo ni am, inaingia kwenye maradhi na kwenye adui, pande zote mbili inaingia. Wastadalla bima ruwiya an Ibn Mas'ud annahu afta rajulan ludigha biannahu muhsar wa amarahu an yahulla, na akajenga hoja vile vile kwa riwaya ya Ibn Mas'ud kwamba yeye kuna mtu Alikwenda kwake au aliendewa akatakwa hoja fatwa, sawa eh? Kwa mtu ambaye uhsira, amezuilika kwa njia ya alladgh, sawa eh? Aliumwa na nyoka au na mnyama mbaya, mdudu mbaya, na akawa hali yake mbaya, akasema huyu afanye ihlal, muondosheni kibao huyo, anaweza kaumia, ncha hiyo mbaya sana, hiyo ncha mbaya sana, bora akae chini moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Haya. Wa hujjatul jamhur, jamhuri ya wanazuoni hoja yao, anna Allah ta'ala dhakara fil aya qawluhu ta'ala fa idha amintum, kuwa aya imesema mtakapokuwa kwenye amani. Wa huwa yadullu ala annahu hasrul adu, hii inaonyesha kuwa kizuizi hichi ni adui, la hasrul marad, sio kizuizi cha maradhi. Walau kana min almarad laqala fa idha bara'tum, ingesema mtakapopona. Wa liqauli Ibn Abbas la hasra illa hasr aladu, na hoja yao nyingine ni kauli ya Ibn Abbas aliposema hakuna uzuiaji ila uzuiaji wa adui. Faqayyada itlaq alaya wa huwa a'lamu bitanzil. Kauli ya mwanachuoni huyu Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa an sahaba ajma'in, ile itlaq ya kuwa hili neno linaweza likaingia maeneo tofauti, tafsiri yake aliyosema imeonyesha kuwa ni adui tu, wa huwa a'lamu bitanzil, na yeye kwa kweli kawazidi watu katika ufasiri wa Qur'an. At-tarjih. Walaalla ma dhahaba ilayhi al-Hanafiyya yakunu arjah. Sheikh anasema huenda ikawa kaul aliyosema Imam Abi Hanifa ikawa hiyo ndiyo arjah. Walaalla ma dhahaba ilayhi al-Hanafiyya, na kule juu alisema dhahaba Abu Hanifa, kuonesha hii ni kauli yake na ni kauli ya madhehebu ya dhehebu lenyewe husika. Fahuwa almuwafiq li dhahiri alaya alkarima walmuwafiq liyusri alislam wa samahati. Anasema ukiitizama kauli yake kwanza inakubaliana na aya moja, ya pili misingi ya dini ya Kiislamu imekuja ili kuleta kwa watu nini? Wepesi. Sasa unaposema adui tu, sasa mtu anayeumwa, anayepatwa na maradhi mabaya, huyu haijaingia kwake kizuizi, sawa. Na maradhi ni maradhi, anaweza akakumbwa na maradhi aina yote, na maradhi mengine mabaya sana, akawa hawezi kuendelea na safari, na ikawa sasa ile hija hawezi kuidiriki tena, sawa eh? Mtu wakati mwingine anazuilika na safari, hata kama anasafiri na ndege, anafika pahali anazuilika, naweza akapigwa na maradhi mabaya sana, iwe hata kama ni malaria ikampanda mbaya kweli kweli, au maradhi ya tumbo, mtu akawa anaharisha asiti na au maradhi mengine tofauti, maradhi yako ya kila aina. Waqad i'tabada biaqwal ahli lugha, na hii kauli yake yeye imepata nguvu vile vile kwa wanazuoni wa kilugha. Fa innahum jami'an muttafiquna ala anna al-ihsar yakunu bil marad wal hasr yakunu bil adu, wanakubaliana hivyo, ihsar ni maradhi na al-hasr ni adui. Wal aya bidhahiriha tamilu la taysir, na aya dhahiri yake imekuja lengo lake kuwafanyia watu wepesi, sawa. Fa inna almaridha alladhi yashtaddu maradu kaifa yumkinu itmama almanasik, mgonjwa aliyekuwa mgonjwa kaumwa kweli kweli, hali mbaya, ataweza vipi kukamilisha ibada hizi? Tumefahamiana, atakuwa hawezi kukamilisha ibada. Washakhsu alladhi tadillu rahilatu, na mtu ambaye kapanda mnyama na kampeleka njia iliyokuwa sio, au tadiu nuquduhu, au pesa zake alizokuwa nazo zimepotea, hali mbaya kabisa, sawa. Kaifa yastatiu mutaba'ata as-safar, ataweza vipi kuendelea na hii safari? Ma annahu lam yaud yamliku nafaqatan wala zadan, hali ya kuwa kwa wakati huo hana tena nafaka, hana matumizi wala chakula ambacho alitarajia kwa kitamsaidia. Wali yukallifu lislam an yastajdiya minan nas, hivyo Uislamu unamlazimisha kisheria aombe asaidiwe. Wa hadha alladhi rajjahnahu huwa alladhi ikhtarahu Sheikh al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari. Hii kauli ambayo sisi tumeipa nguvu na tumeona ndiyo arrajih, basi ndiyo kauli ambayo ameichagua mwanachuoni Ibn Jarir at-Tabari, Sheikh al-Mufassirin, ambaye ni shekhe wa wafasiri aliyewatangulia na ni mbobezi sana. Haithu qala ma nasu, ambaye amesema hivi matamshi kama aliyosema, wa aula tawilaini bisawabi, katika hizi tawili mbili aula iliyokuwa bora zaidi, fa in uhsirtum tawil man taawala bimaana fa in ahsarakum khawfu aduwin au maradin, ni ile kauli waliosema kuwa akizuilika mtu na hofu ya adui au maradhi au illatin min alwusuli lilbaiti, au sababu ya msingi iliyomzuia asifike kule kwenye Alkaaba, ai sayyarakum khawfukum au maradakum tuhsaruna anfusakum, kuwa maradhi, adui na mengineyo vikawa ni vizuizi vinazuia nafsi zenu. Walau kana maana alaya ma dhannahu almutaawil, ama ikiwa aya tutasema ni kama alivyodhania yule aliyefasiri akasema, fa in habasakum habisun min aladuwi, akikuzuieni mzuiaji adui anil wusul albayt, la wajaba an yakuna fa in husirtum, basi ingelipaswa kilugha iwe fa in husirtum na sio uhsirtum. Tumefahamiana eh? Aqul, anaendelea kusema vile, naendelea nasema tena, wa yuayidu ma ruya fi sahihaini. Hoja nyingine inayoitia nguvu hii ni mapokezi ya hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. An Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Duba'ata bint Zubair ibn Abd al-Muttalib, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa bibi Dubaa bint Zubair bin Abd al-Muttalib, faqalat ya Rasulullah inni uridu al-hajja wa ana shakiya, akasema ya Rasulullah, mimi nataka kwenda kuhiji lakini naumwa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Shaki inawezekana shaka min al-marad au inawezekana shakia maanake musabu bishauk, sawa eh? Yani amepatwa na mwiba. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hujji washtarti anna mahalli haythu habasatni, tia nia ya hija, naweka sharti ya Rabbi, na naenda kwenye hija, lakini mahili, sehemu yangu ambayo mimi nitatoka kwenye ihram ni pale ambapo nitakapofika, haithu habasatni, haya maradhi yatakapofanya nini, yatakaponzuia. Kwa ya Rabbi, akinzuia basi ya Rabbi samehe mja wako, sema hivyo. Faqad dalla ala anna almarad min alasbabi almubiha litahallul, kwa mujibu wa hadithi hii na maelekezo haya aliyotoa Mtume swalla sallam kumwambia huyu bibi radhiyallahu anha, ni kwamba tayari hapo kuonesha kuwa maradhi ni sababu yenye kuhalalisha mtu kutoka kwenye ihram. Wa hadha ma yattafiqu ma'a samahati alislam wa yusri ahkami, na hii inakubaliana na wepesi wa Uislamu na wepesi wa hukumu zake vile vile. Alhukmu thalith, hukumu ya tatu. Madha yajibu ala almuhsar wa aina mawdi'u dhabhi alhadi, huyu aliyezuilika nini kinawajibika juu yake, na kama kuchinja achinje wapi? Alaya alkarima sariha fi anna ala almuhsar an yadhbaha alhadi. Aya imesema wazi kabisa kuwa mtu fa in uhsirtum famastaisara min alhadi, mkizuilika basi tokeni kwenye ihramu yenu mfanye tahallul na mchinje. Kwa hiyo kinachowajibika kufanya nini? Kuchinja. Sawa eh? Wa aqalluhu sha, uchache wake ni mbuzi. Wal afdal baqara, na bora zaidi ni ng'ombe ikiwezekana, au badana au ngamia. Wa innama tujzi usha li qawli ta'ala famastaisara, na huyo mbuzi inafaa kwa sababu Mtume swalla sallam kasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema famastaisara, kitakachowepesika min alhadi, katika kichinjo kile ambacho ni wepesi kwako wewe. Maana yake la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, ujitahidi na hukalifishwi ila upeo wa uwezo wako.
Wa hadha ra'yu jumhur alfuqaha, na hii rai ya jumhur wanazuoni. Wa ruwiya an Ibn Umar annahu qala badana, Ibn Umar akasema radiyallahu anhu an sahaba ajma'in, ni badana au baqara wala tujzi usha. Yeye akasema ni badana au baqara, ima ni ng'ombe, ima ni badana, ima ni ngamia au bakara au ng'ombe, na haifai mbuzi. Wasahih rai la jumhur, hiyo ni rai yake, lakini rai iliyokuwa sahihi ni rai ya jamhur ya kuwa mbuzi naye anaingia. Wa amma almakan, ama tunapoulizana sehemu pahali gani, alladhi yudhbahu fihi hadyu alihsar, ndiyo achinjwe huyo mnyama ambaye sababu yake mtu kuzuilika. Faqad ikhtalafa alulama fi ala aqwal, wanazuoni wamekhtalifiana. Faqala aljumhur wash-Shafi'i, faqala aljumhur ash-Shafi'i wa Malik wa Ahmad, jumhur ya wanazuoni Imam Shafi'i, Malik na Ahmad, huwa mawdi'u alhasr sawan kana hillan au haraman. Sawa, eh? Ni pale alipozuilika mtu, huwa mawdi'u alhasr, pale alipozuilika mtu ikiwa tayari kishaingia kwenye eneo la haram au yuko nje ya eneo la haram, hillan au haraman. Waqala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa akasema la yanharuhu illa fil haram, akasema huyu mtu atakwenda na hali yake, lakini huyo mnyama akachinjwe kwenye haram. Sawa, huyo mnyama akachinjwe kwenye alharam. Liqauli taala thumma mahilluha ila albaiti alatiq, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema ikisha sehemu yake ya machinjio ni baitil atiq. Sawa, yani eneo la alharam. Waqala Ibn Abbas idha kana yastati'u alba'th bihi ila alharam wajaba alayhi, ikiwa ataweza kuwa mtu amwambie bwana nichukulie na huyu mnyama wangu nipelekee na mimi nchinjiwe huko, basi itakuwa uzuri, itawajibika. Wa illa yanharu fi mahalli ihsari, kama hakupata mtu wa kufanya hivyo achinje hapo hapo alipo. Dini nyepesi, si nzito. Tumefahamiana eh? Qala al-Imam al-Fakhr wa mansha'u al-khilaf al-bahth fi tafsir hadhihi al-aya, chanzo cha khilaf, Imam al-Fakhr ar-Razi anasema chanzo cha khilaf ni katika tafsiri ya hii aya. Faqala ash-Shafi'i al-mahillu fi hadhihi al-aya ismun lizaman alladhi yahsulu fihi at-tahallul. Hii mahillu ni sehemu ambayo pale ambapo mtu ndio anatahallal, anatoka kwenye ile ihram, anajihalalishia vingine na anatoka kwenye ile ihram, ndio panaitwa mahillu, ismul makan. Sawa eh? Waqala Abu Hanifa innahu ismun lilmakani. Sawa eh? Kwa hiyo faqala Shafi almahillu fi hadhihi al-aya ismun lizamani alladhi yahsulu fihi tahallul, ni ule wakati ambao mtu anatahallal. Lakini Imam Abi Hanifa akasema ismun lilmakan. Sawa eh? Ni pahali, jina la pahali unapochinjia. At-tarjih warrajih ra'yu al-jumhur iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwa upande wa kuipa nguvu, wapi kuna nguvu, naona kauli yenye nguvu ni rai ya jamhur, kwa kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu uhsira bil Hudaybiyah wa nahara biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuilika al-Hudaybiyah na akachinja pale pale al-Hudaybiyah. Sawa eh? Wa nahara biha wa hiya laysat min al-haram, na eneo la Hudaybiyah liko nje ya eneo tukufu la haram. Fadalla ala anna al-muhsar yanharu haythu yahillu fi haramin au hillin, kuwa huyu muhsar atachinja, yanharu, atachinja huyo mnyama wake. Sawa eh? Na wametumia neno yanharu kwa sababu ngamia hachinjwi kama ng'ombe. Sawa eh? Ngamia uchinjaji wake unaitwa an-nahr kwa hei nyepesi, si ukasema an-nahr utakuwa mto huo. Sawa eh? An-nahr. Sawa eh? Na an-nahr ile shingo ya ngamia ndio unaiona refu, kichwa ndio hichi huko, hachinjwi hapa mwisho wa kichwa kama ng'ombe. Sawa eh? Na hata ukifungua katika YouTube ukitafuta watu wanavyochinja utaoneshwa hapa ndio mwisho wa shingo. Sawa eh? Na baada ya shingo ndo panakuja ule mwili wenyewe. Sawa eh?
Mwisho wa shingo hapa ndo anapochinjwa, anafanywa nahar. Na wengi wazoefu hawalazi mnyama kabisa, hawalazi. Vile vile kasimama wima anachinjwa, anafanyiwa nahar. Sawa eh? Visu vyao vinakuwa ni visu ambavyo kama mfano wa upanga, kina ncha. Sawa eh? Akikitia mzoefu, akikitia tu hivi anavuta tu, yani kikiingia tu yeye anavuta. Sio, umenifahamu eh? Na vinakuwa vikali sana. Sasa kikiingia akivuta zile mishipa mikuu ya kupalika damu kupeleka juu, damu inamwagika chini moja kwa moja. Na ile ndo an-nahar. Lakini uchinjaji wa mbuzi nini na kwa mwisho wa kichwa kama hapa sehemu ya koromeo la kiungio, hapa ndio penye kuchinja hasa, na ndio inapatikana mishipa uzuri. Hiyo kwa faida tu eh? Na wala sio kama vile wanavyochekesha watu wakasema mpaka asomewe dua kwanza yule mnyama aombwe ruhusa lala uchinjwe. Mjajatembea hapa tumevamiana eh? Ni takbir na bismillah. Kwa hiyo anna almuhsar yanharu haithu yahillu, huyu aliyezuilika atachinja huyo mnyama kama ngamia, atamfanyia nahar haithu yahillu, pale ambapo yeye ndiyo anavua zile ihram zake, pale aliposhuka. Kwa sababu wakati mwingine neno halla maanake ni kushuka, pale mashukio yake alipofikia. Sawa eh? Fi haramin au hillin, ikiwa ni eneo takatifu la haram au liko nje maeneo ya alhil. Wa amma qawluhu ta'ala, ama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadiyan baligha alka'ba thumma mahilluha ila albayti alatiq. Sawa eh? Ama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadiyan, hii ni zawadi, sawa eh? Inaofikia katika eneo la Alkaaba, na ikasema thumma mahilluha ila albayti alatiq. Fadhalika kama yaqulu Shaukani, hiyo tafsiri yake kama anavyosema Shaukani, fil amin alladhi yumkinuhu alwusul ila albayt, kwa mtu aliyekuwa yuko kwenye amani, kwenye salama, haumwi, sawa eh? Yuko kwenye mazingira yake ya kawaida, basi ndio atakwenda huko. Tumefahamiana eh? Naam. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua zaidi. Alhukmu rabi, hukumu ya nne, ma huwa hukmu almutamatti' alladhi la yajidu alhadiya, mtu aliyekuwa ana hija inayoitwa tamattu, lakini hana mnyama yeye wa kuchinja. Kiasili huyu mnyama tuliosema wa kuchinja, huyu wa mwanzo tulimtaja, tulikuwa tukizungumza muda wote huu, huyu ni mnyama kwa sababu ya kuwa wewe hujaweza kufikia, umezuilika kwa maradhi, umezuilika kwa adui na vizuizi tofauti. Mbali ya kuwa wewe unafanya ibada ya hija inayoitwa tamattu, hiyo mbali hadi iliyoko hapa, hii mbali nyingine, hii ni na hii, hizi ni mbili tofauti. Tumefahamiana eh? Huyu kawaida anayehiji hija ya tamattu wala hajazuilika wala chochote, kawaida anachinja mnyama mmoja, naye ni mbuzi, sawa eh? Akifanya mkubwa swala jingine. Sasa huyu tuseme hana, inakuwaje? Dalla qawluhu ta'ala faman tamatta bil umrati ila hajji famastaysara min alhadi, imesema vile vile. Kwa hiyo ile ya mwanzo ilisema fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, unatoa mnyama kwa sababu ya ihsar. Hapa faman tamatta bil umrati ila alhajj, aliyehiji hija ya tamattu, basi huyu naye vile vile famastaysara min alhadi, achinje naye mnyama. Inaonesha wazi ala wujubi dami alhadi ala almutamatti, mtu mwenye kufanya hija hiyo ambaye anaitwa mutamatti, yeye anatakiwa kuwa achinje mnyama. Fa idha lam yajid dama imma liadami almal, hana pengine labda kwa kuwa hana pesa za kufanya hayo, au liadami alhayawan, au pesa nazo lakini wanyama wa kuchinja hamna, hakupata mnyama wa kuchinja. Sama thalathata ayamin fil hajj, Atafunga siku tatu kule kule kwenye ibada ya hija. Sawa eh? Isizokuwa zile siku ambazo zimeharamishwa. Sawa eh? Atafunga siku tatu pale pale kabla hajaondoka. Wa sab'ata ayamin idha raja ila ahli, siku saba akirudi nchini kwake, eneo lake analoishi kawaida. Waqad ikhtalafa alfuqaha fi hadha siyam, wanazuoni walikhtalifiana kwenye hii funga vile vile. Na humu kila tukipita humu tunazidi kupata faida kwenye hizi ahkamu ya kuwa masala za dini, ikhtilafu za wanazuoni katika kufahamu vitu basi ni ikhtilafu kubwa kwenye kila kitu. Ikhtalafa fi alfuqaha, ikhtalafa fi alfuqaha, ikhtalafa fi alfuqaha. Hizi ikhtilafu ziko kila pale, kila pale, kwa sababu ndio upeo wa ufahamu. Wanatafsiri aya, wanatafsiri hadithi, tumefahamiana eh? Na maandiko ndio yanayotizamwa. Sasa ikiwa mazingira ndio haya, inapatikana wapi wewe ya kuwa umbidiishe Muislamu mwenzio, umtie kwenye upotovu, umtie kwenye kila pahali kwa sababu tu amekhtalifiana na wewe? Sijui tumefahamiana eh? Ndio maana akawa hawakusalimika hata maimamu wakubwa. Utakuta watu wanamtukana Imamu Abi Hanifa na wanamtuhumu vya kumtuhumu, wanasema mijineno mibaya mibaya. Wengine wanamtukana Imamu Nawawi, wanasema huyu bid'a, si wengine, kila mmoja anasema yake. Yasaidie nini sasa? Imam al-Bukhari, Imam maarufu, kitabu chake kimepokewa kabisa, alhamdulillah, kimepata kabuli kubwa sana. Watu wakafika pahali mpaka wakasema asahul kutubi baada kitabillah, basi kimetajwa kitabu cha Imam al-Bukhari kwa jitihada yake iliyotajwa, sawa ya kujitahidi kuhakikisha kuwa hadithi anayoiandika ni hadithi sahihi, moyo wake umetulia kabisa, na kupekua kuhakikisha wapokezi na hivi na hivi. Lakini na yeye mwisho, kasomeni, katafuteni historia yake, msome mwisho wa historia yake. Alikuja kugombana na hawa watu wanaobidiisha watu. Mvutano wao ni Qur'an. Je, Qur'ani makhluku si makhluku? Je, mtu akitamka sauti ya Qur'ani ile makhluku si makhluku? Ukawa mvutano mkubwa kweli kweli. Imam al-Bukhari mvutano wake yeye alokamatiwa ni huu mmoja wa sauti. Akasema sauti bil Qur'an makhluq wa. Akasema mimi nikisoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, hii sauti yangu inayotoka nasomea Qur'an hii ni makhluq. Sawa eh? Akaambwa na wewe bid'a. Tena haikuwa neno bid'a dogo shekhe, akapigwa pande bwana, wakafukuzwa watu, akahama mji, bali alihama miji na miji, maeneo tofauti, akafikwa na mitihani mikubwa sana, watu wakamzuia asisomeshe, asifanye hivi, asifanye hivi, akapigwa pande. Sisi tumefahamiana eh? Imamu Nasai maarufu kafikwa na kufikwa kwa sababu aliandika hadithi zinazomsifu Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Akaambiwa andika na hadithi zinazomsifu Muawiya bin Abi Sufyan, akasema mimi sikumbuki, nakumbuka hadithi moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita huyu sahaba, lipeleka mjumbe mara ya kwanza, mara ya pili, kila jawabu inayotoka bwana huyu mtu anakula. Akasema Mwenyezi Mungu asishibishe basi hilo tumbo lake. Na ndio akasema kwenye historia alikuwa anakula wala hashibi, kimaliza ukipita muda fulani bado anataka ale tena. Radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Kwa hiyo ugomvi, akakamatwa, akatiwa ndani, akaadhibiwa, mwisho wa kuadhibiwa wanasema wakambinya mahaswa yake, na ndio ikawa na sababu mpaka kupata maradhi makubwa mpaka kufa kwake. Basi tu mivutano tu ya mambo tofauti. Na hawa watu wanaoanzisha zama hizi, nimeona mtu mmoja shekha anahojiwa, sijui alinitumia nani ile clip bwana. Msuudia anamhoji mtu, anamhoji, anaambia bwana, nyinyi kwa kweli watu makafiri. Yaani mtu alifikia upeo mpaka kukufurisha karibu kila mtu. Akamwambia mpaka wewe, anasema wewe tena mara mbili. Kwa sababu wewe mnene. Ajabu.
Yuko kwenye kipindi live, maanake anahojiana na mtu, mpaka ikafika pahali katika mahojiano akaambia kwa kweli inamaanisha, alimuuliza swala kubwa zito, inamaanisha kama wewe ungekuwa ni mtawala una nguvu na nini, inabidi mie ungenihukumia kufa. Anasema tena kabisa kabisa, wala sichelewi, bisikini, kwa kisu kabisa na kuchinja kabisa. Kamwambia hivi hivi. Akasema nkikosa sikini khanqan, na kupiga kibya sasa mpaka roho ikutoke. Hivi ndio watu walipofikia Sheikh. Yaani watu hao wanaofika pahali wakasema huyu bid'a, huyu bid'a, wallahi wanakusudia bid'a mbaya kabisa, kuwa huyu mtu hayupo hata kwenye dini. Kwa maana ya kuwa kama ingekuwa watu wana utawala basi ingekuwa wengi tushauliwa, hata hatupo hapa duniani, au mashehe wengi sana wapo hapa duniani. Na hayo ndio yalofanyika kule Saudia. Saudia ndio yamefanyika hasa, na ndio alosimamia ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakauliwa Waislamu wengi sana, wengi, kwa sababu ya kukataa tu msimamo aliokuwa yeye amekamata yeye. Na maneno wameandika wao wenyewe kwenye kitabu, wamekitunga wao wenyewe. Wanakiita nini kile, anasema mwisho kinamalizia fi tarikhi Najd, yani kitabu kinachoonesha utukufu, sawa na katika historia ya Najd. Wameuliwa watu wengi sana kwa sababu ya misimamo hii. Sio misimamo kama hivi tunavyoiona sisi, huyu bida aseme kwa mdomo imeisha, kwa sababu hawana utawala tu. Lakini ingekuwa na utawala shekhe, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hao wengine wanahojiwa majasiri, wanasema hivi vijinaga ubaga, kwa huyu hukumu yake bana ni asaif tu, kuuliwa tu. Na wao wanaona kuwa ndio wanatakarab ila Allah kufanya hivyo, kuwa wanatimiza sheria ya Mwenyezi Mungu, kuwa wewe ni mtu wa bid'a, hustahiki kuishi duniani, wewe utaleta fitna kubwa sana katika jamii. Na wana hadithi zao wenyewe wanaozitegemea, wanavyozifasiri na ufasiri na kuwashindilia watu wote, kuwagawa kwa misingi hiyo. Thalithatan ayyam fi alhajj. Naam. Naam. Waqala, tumefika hapo, waqala Shafi'i fi hadha siyam, waqad ikhtalafa alfuqaha fi hadha siyam. Aya. Waqad ikhtalafa alfuqaha fi hadha siyam, ndio tuliondokea hapa kuonesha kuwa kila pahali wamekhtalifiana. Alafu watu wanafika pahali wanasema ikhtilafu zilizokuweko bwana ni ikhtilafu kwenye mambo ya fiqh tu, hizi ndio zinakubalika kisheria, sio ikhtilafu kwenye mambo ya aqida. Lakini huo ugomvi mkubwa kwenye mambo ya aqida, sifa za Mwenyezi Mungu, sifati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo. Huyu anamuita mwenziwe, maana wewe ukisema sifa ya Mwenyezi Mungu, anasema sifa ya Mwenyezi Mungu mkono, Mwenyezi Mungu ana mkono. Ukikataa wewe mkono ukasema bwana hii ni mkono, manake ni kuwa sawa ni nguvu manake, basi wewe bwana ni muawila, sawa au muattila. Wewe unavunja sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaleta ta'wil, sawa unabirua unavyotaka. Sasa mwingine akasema basi kama ni hivyo sisi tutasema bwana Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi. Wewe mufawwidha, wewe mufawwidha unasukumiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sasa na neno wa ufawidhu amri ila Allah, narejesha wewe ndio unarejesha, wewe una imani. Sasa wewe imekuwa sasa na kisa cha mtu alo na mwanawe na punda. Wewe ukisema hichi uko salama, ukisema hichi uko salama, ukisema hichi uko salama. Ukikubali hivyo wanavyotaka wao, shida pia inakuwa. Ukufurishe watu wote wengine, ubakie wewe ndio Muislamu. Wanasahau kuwa ukifanya hivyo umekuwa umejitakasa wewe na umetakasa kundi lako kubwa, umekamata hulka ya Mayahudi. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Hamjaona wale ambao wanaotakasa nafsi zao, Mayahudi na Manasara? Kazi hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu, balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Aya 49 50 kwenye surati An-Nisa. Yaani mwanadamu anatakiwa yeye asijitakase, na Mwenyezi Mungu katamka wazi kabisa, achilia mbali hapa kubainisha kwa ni sifa ya Mayahudi kwenye surati An-Najm aya 30 31, Ameanza kuzungumzia subhanahu wa ta'ala, walillahi ma fi samawati wal ardi liyajzi alladhina asau bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Akazungumza akazungumza, mwisho akamalizia akasema fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Leo mtu anajitakasa nafsi zake mpaka anafika pahali anasema mimi ndo firqatun najia, sisi ndo kundi lilookoka. Sasa wewe na Mayahudi na Wakristo walivyojisifu wao na wanavyojisifu wewe kuna tofauti gani? Si ndo yale yale yaliyofanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Walijisifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ikashuka ikawakataza. Aya 123 surati Nisa, laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Pepo na utukufu wa mtu haya hayaji kwa matamanio nyewe mnataka, sijui Mayahudi wanataka na wao na nani. Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia, waqalat alyahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wamesema na wakasema sisi ndo watoto wa Mungu na sisi ndo vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Mayahudi wamesema hivyo na wakasema vile vile, waqalat alyahudu wan nasara lan yadkhula aljannata illa man waqalu lan yadkhula aljanna waqalu, imeanza na waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, peponi ataingia Myahudi na Mkristo tu basi. Na wewe unakuja katika zama hizi unasema anaingia peponi ni firqatun najia na sisi, mimi salafi, mimi ahlisunna, mimi kadhaa, mimi kadhaa, mimi kadhaa, mimi ndo peponi, wengine wote motoni. La ilaha illallah. Pepo ya baba yako au ya babu yako umerithishwa? Pepo ni ya Allah jalla jalalu, yeye ndo anayejua nani anastahili kuingia peponi jalla jalalu. Kwa hiyo hizi ikhtilafu haziondoki Sheikh. Wewe utasema mpaka mwisho, utasema, utang'ang'ania dhehebu lako sana sana, utaingia katika makosa ya kujitakasa, kujisafisha, kujiona wewe mtukufu, na Mwenyezi Mungu ndio yeye mwenye kutakasa watu. Aya ya 22 ya surati Nur, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini msifuate njia za shetani, msifuate nyayo za shetani. La tattabi'u khutuwati shaitan. Waman yattabi khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, atakayefuata hatua za shetani, shetani hana chengine atakachokuamrisha sisi, atakachokuamrisheni nyinyi zaidi ya alfahshai wal munkar, machafu, maovu. Sawa eh? Walaula fadlullahi alaykum, wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaula fadlullahi alaykum, kama sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatu, na rehma zake, ma zaka minkum min ahadin abada, asiyengetakasika hata mmoja nyie katika masahaba. Masahaba wanaambiwa hivyo Sheikh. Walakin Allah yuzaki, anaitakasa kumtakasa mtu ni kazi ya nani? Sasa we shekhe, kwa sababu ya usalafi au jambo lote unajitakasa nafsi yako shekhe, we nani? Unaingilia mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kul attakhadtum inda Allahi ahda, mmechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, mna mkataba. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allah yuzakki man yasha wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu ndio mtakasa atakaye. Na kule kasema kwenye surati An-Najm nilokuambieni, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msitakase nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo anayejua nani kamcha Allah subhanahu wa ta'ala, nani mcha Mungu. Allah jalla jalla ndo anayejua, hakuna mtu yoyote anayejua. Na mtu yoyote atakayejitakasa basi huyo tayari ndo ameshajiweka pahali pabaya kabisa kuliko mtu yoyote mwingine. Naam, kombe ile kidogo. Subhanahu wa ta'ala anasema fala tuzaku anfusakum, aya 32.
Kwa surati An-Najm, fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu. Makatazo si makatazo haya. Sasa wewe unapojitakasa nafsi yako ukasema mimi kundi langu fulani na mie ndio firqatun najia, wallahi ingia kwenye YouTube alafu andika tu man humul firqatun najia, nani kundi lilokuwa an-najia liliokoka, alafu wasikilize mashekhe watakaokuja pale, atakwambia salafia tu, ahli sunna wal jamaa, sijui nani sijui nani. Shekhe alokuambia nani huyo aliyekutakaseni hivyo nyie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyokuja hapo imesema kuwa hao walioambiwa la tazalu taifatu min ummati, halitoacha kuwepo kundi katika umma wangu. Halijaainishwa kundi gani, limetajwa sifa, imesemwa ala ma ana alaihi wa ashabi, ni wale ambao wanaosimama katika utaratibu niliokwenda nao mimi na masahaba zangu. Sasa masahaba walikuwa wajitakasa. Hii aya, hizi aya zimeshuka lini? Zimeshuka leo, juzi, mwaka jana? Si zimeshuka wakati wa masahaba wa Mtume swalla sallam, na walioambiwa mwanzo kabla ya kuambiwa sisi, si ndio wao wameambiwa fala tuzaku anfusakum. Hasa kama kujitakasa walikuwa jitakase wao masahaba, lakini wao wenyewe wakijiogopea nafsi zao. Inasuka shuka Surat al-Hujurat, sahaba anajiona mimi nilikuwa nainua sauti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajiogopea nafsi yake, analia Sheikh Handhala, sahaba miongoni mwa sahaba watukufu radhiallahu anhum ajma'in, analia anasema, bwana nafaka Handhala, mimi bwana nitakuwa mnafiki bwana. Anajishuku nafsi yake. Umar bin Khattab, Abu Bakr Siddiq, wote wanakutana, wote wanajiona basi kama ni hivyo itakuwa sote. Kuna shuka haya tofauti. Masahaba wanajiogopea nafsi zao Sheikh. Na ndio maana mtu ukifika pahali kwa wewe unajitakasa nafsi yako, na la hatari sio ajitakasa nafsi yake, ajitakasa yeye na rafiki yake na kila alokuwa mwenziwe na kila alokuwa kwenye gurupu pamoja, hawa wote wao ndio watu wa peponi. Shekhe alokuambia nani? Kisikia uzushi na bid'a ndio hiyo. Mtu ukajitakasa nafsi yako ukajitia kwenye upepo, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema huwa a'lam biman ittaqa, manake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua nani mcha Mungu na nani anastahili kuingia wapi peponi. Hakuna mtu yoyote anayejua. Na ukijiona siku utakaojiona mimi niko salama, sasa mimi ndo mcha Mungu, shekhe, hiyo ndo siku uliyokula hasara. Allah tuhifadhi asitufikishe hapo. Aya ya 20 ya 99 ya surat Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afa aminu makrallah, hivyo watu wanajiona wako salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa alqaumu alkhasirun. Hawezi kujiona mtu yuko salama ila na adhabu ya Mwenyezi Mungu, ila huyo mtu ni miongoni mwa wale waliokula hasara. Sheikh, kwa nini? Kwa sababu wewe unajitakasa nafsi yako. Sio tumefahamiana? Yaani unafanya dhambi iliyokuwa ya wazi kabisa, na Mwenyezi Mungu kaitaja hivyo kwa hii ni dhambi ya wazi kwenye ile aya nilokutajieni ya surati Nisa aya ya 49 50, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Unawaona hawa Mayahudi wanaojitakasa nafsi zao. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu kujitaka kuwatakasa waja wake. Balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Na watu wasiogope, wewe usijitakase, wewe mlilie Mwenyezi Mungu na muombe akujalie katika wacha Mungu, lakini usikimbilie kufanya nini? Kujitakasa. Wewe jidunishe. Man tawadha lillahi rafahu Allah. Wewe kila ukijiona uko duni, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuinua tu. Lakini kila ukijitukuza, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupiga na chini. Ufai. Tumefahamiana? Undhur, Allah anasema tizama, angalia, kaifa yaftaruna ala Allah alkadhib, tizama wanapomzulia Mwenyezi Mungu hapo. Wanaingilia mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile aya 22 tuliyosoma kwenye surati An-Nur. Sawa? Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum ahadan walakinna Allah yuzakki man yasha. Mwenyezi Mungu ndiye anayemtakasa amtakaye, sio wewe. Undhur kaifa yaftaruna ala Allah alkadhib, huku ni iftira, kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingilia mamlaka yake. Wakafa bihi ithman mubina, inatosha hiyo kuwa ni dhambi iliyokuwa ya wazi kabisa. Mtu ukijitakasa kwa jiona wewe ni mtu bora, Na wewe ni mtu mcha Mungu, na wewe ni mtu ndio uliokoka, na wewe ndio wa peponi, na kundi lako la peponi. Shekhe, umekula hasara bwana. Allah tuhifadhi asijalie. Wewe shekhe umeshakula hasara. Hiyo ni dhambi tena unaifanya iko wazi kwa ushahidi wa nususi za Qur'an, na wewe unafanya jambo la haramu shar'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alotukataza akasema fala tuzaku anfusakum. Wewe sasa unampinga Mwenyezi Mungu. Hapana, mimi nitajitakasa, mie na kundi langu na wote wafuasi wenzangu na sote toka kwenye kundi hili. Watu wanakwenda tu ovyo, mtu anaona kwa yeye ndo ana ilmu na yeye ndo kapatia. Allah tusallim salama. Qala Abu Hanifa, faqala Abu Hanifa almurad, kilichokusudiwa fi ashhuri alhajj wa huwa ma baina alihramaini, ihramu alumra wa ihram alhajj. Kwenye miezi ya hija kuna kuhirimia kufanya umra na mwingine anahirimia kwa ajili ya kufanya hija. Fa idha intaha min umrati halla lahu siyam wa in lam yahrum ba'da alhajj wa in lam yuhrim ba'da bilhajj. Mtu akimaliza umra halla lahu siyam, sawa eh? Hapo inahalalika kwake yeye kufunga hiyo funga iliyokusudiwa thalathata ayamin fil hajj, sawa eh? Yani akifika atafanya umra, akimaliza umra wake basi hapo wakati umefika wa kufanya nini? Wa kufunga zile siku tatu. Wa in lam yuhrim ba'd bil hajj, hata kama bado hajahirimia hija. Wal afdal an yasuma yawma tarwiya wa yawma arafa wa yawman qablahuma, na uzuri afunge mwezi saba, asabe wa thamin wa tasi. Uzuri kwa mtu aliyekuwa ndo kapata dharura kama hiyo, basi afunge siku hizo tatu, mwezi 7, 8 na yaumu Arafa, sawa eh? Min Dhilhijja. Waqala Shafi'i, Imam Shafi'i akasema hivi, la yasih saumu illa ba'da al-ihram fi al-hajj, haisihi funga yake ila baada ya kuhirimia hija, sawa eh? Wa hiya min indi shuru'i fi al-ihram ila yaumi an-nahr, ahirimie mpaka kufika siku ya kuchinja mwezi ya Idi. Wal asah anna la tajuzu yawm an-nahr, na kiufupi haijuzu siku ya kuchinja kwa sababu ile ni siku ya haramu, siku ya Idi. Wala ayyam tashriq, wala vile vile siku tatu zinazofuata baada hapo, siku kuu pili, tatu na nne, sawa eh? Wal mustahab an takuna fil ashr min dhilhijja qabla yawm Arafa, inachopendezeshwa zaidi kuwa zile ashri Dhilhijja huku mwanzo, ikishakuandama mwezi we huna uwezo wa kuja kuchinja baadaye, na we unafunga umehiji hija ya tamato, basi chagua siku hapa ufunge. Na kama alivyosema Imam Abi Hanifa, siku tatu zile za mwisho zitakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo yaumu Arafa na mwezi 8 na mwezi 7. Wayara baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni, anna man lam yasum hadhihi al-ayyam qabla al-Eid fala wa yasuma fi ayyam at-tashriq. Waliosema wanazuoni wengine wakasema ikiwa hakuwahi huku mwanzo, basi zile ayyam at-tashriq zitakuwa zinafaa kwake. Kwa kauli ya Bibi Aisha ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yurakhas fi ayyam at-tashriq an yusamna illa liman la yajidu al-hadi, haijaruhusiwa watu wafunge siku hizi za at-tashriq thalath ila mtu ambaye hana uwezo wa kwenda kuchinja ule mnyama ndio karuhusiwa hapo. Tumefahamiana eh?
Ayamu tashriq.
Naam.
Ayamu tashriq.
Naam, siku tashriq thalatha. Wa mansha al-khilaf, na sababu ya kutofautiana ya hii khilaf iliyotokezea. Wa mansha al-khilaf baina al-Hanafiyya wa Shafi'iyya, baina madhehebu haya mawili, huwa ikhtilafun fi tafsiri, ni ile tofauti yao katika kufasiri thalathata ayamin fi al-hajj. Falhanafiyya qalu fi ashhur al-hajj, ile thalathata ayamin fi al-hajj wakasema katika miezi ya hija. Wa Shafi'iyya qalu fi ihram al-hajj, ni pale unapohirimia hija. Wa bikullin qala ba'dhu as-sahaba wat-tabi'in. Tafsiri hii sio kwa wao tu, na masahaba pia wako wengine wamesema hivi, wako wengine wamesema hivi. Kwa hiyo toka huko nyuma, sawa eh? Wa amma sab'ata ayyam faqad ikhtalafu fi waqti siyamiha, ama siku saba pia wamekhtalifiana zifungwa wakati gani.
Ash-Shafi'iyya waqtu siyam ar-rujuu ila al-ahli wal watan, ukirudi nyumbani. Wa sab'atin idha raja'tum. Imam Ahmad bin Hanbal kasema yujzi an yasuma fi tariq wala yushtarat an yasil ila ahli, hata huko njiani kama na safari zake kabla hajafika nyumbani anaweza akafunga wa watani. Abu Hanifa akasema almurad min arrujuu alfaragh min amal alhajj, hii kurejea sio kurejea nyumbani, kasema ni kumaliza zile ibada za hija. Sawa eh? Wa huwa madhhab Malik, na ndio madhhab ya Imam Malik rahimahullah. Qala Shawkani wal awwal arjah, kauli ya mwanzo ina nguvu, kasema Imam Shawkani. Faqad thabata fi sahih, kuna hadithi sahihi kwa Sahih Bukhari min hadithi Ibn Umar annahu sallallahu alayhi wasallam qala faman lam yajid fa siyamu thalathati ayamin fi alhajj wa sab'atin idha raja'a ila ahlihi, na siku saba atakaporejea kwa jamaa zake nyumbani kwake. Wa thabata aidan fi sahih min hadithi Ibn Abbas bilafdh wa sab'atin idha raja'tum ila amsarikum. Kuna riwaya nyingine, siku saba hizi zifungeni mkirejea kwenye miji yenu mliokuwa mkiishi. Kwa hiyo imepewa nguvu zaidi kauli hiyo. Wallahu aalam. Tasimama hapa kwenye hukumu ya tano, al-hukmu al-khamis. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swala inshallah tuulize.
Mimi na swali mawili. Swala la mwanzo ambayo ulizungumza jinsi ya mtu ambaye anajinasibu kwamba sikufunga imemkuta katika siku zake, je, afanye vipi? Maana kila mtu manake na fatwa yake ambayo sasa ndio ilikuwa kidogo nataka utuwekee usawa. Mmoja alisema yeye kwamba inabidi afanye tawafu hivyo hivyo tu, unaona. Mmoja akasema hata itabidi asubiri, akisubiri na maana ndege hawezi kumsubiri yeye, na tunachukua ndege charter flight siku hizi. Sasa ipi ambayo ilikuwa ahsan manake cha kufanya ili manake hija yake naye isihi?
Ni tawafu lifadha hiyo
Tawafu manake
inshallah. Kwa upande wa hapo kiutaratibu, zinatakiwa zile watu wa kampuni wawe wanaweka possibility ya kutokea vitu kama hivi,
kote
mshanifahamu, ili kuwahifadhia watu ibada zao. Tusizungumze kuwa hawezi kusubiriwa mtu mmoja, ile ni ibada, na hata wewe umebeba dhima ya kumchukua yule mtu kwenda kumpeleka katika eneo la ibada na kufata na kukamilisha ile ibada yenyewe. Kwa hiyo kama utamkatisha, itabidi umemnyima haki yake, umemdhulumu. Sio, umenifahamu? Wanachukua, wanatakiwa wafanye ihtiyati za hali ya juu, yaani wajaribu kadri ya uwezo. Lakini mwanamke akikosa tohara hawezi kuruhusiwa, kwa sababu Mtume SAW sallam kasema at-tawafu bil baiti sala, kutufu katika Alkaaba ni sala. Si tumefahamiana? Kwa hiyo hairuhusiwi katika sheria mwanamke kuwa na hedhi halafu afanye nini? Akatufu Alkaaba. Si umenifahamu? Kwa hiyo wapange hizo possibility, na labda njia ya kutumia moja ambayo pengine haitakuwa ni haramu ni watu kutumia baadhi ya vidonge vya kuchelewesha ile hedhi ambayo nasikia wanatumia baadhi ya watu, na itakuwa wanazuoni ndio nakwambia itakuwa wanazuoni.
inawezekana natumia na anapata.
Sasa hao wengine, sasa hivyo vitu vitakuwa viko nje ya uwezo wa mwanadamu, sawa.
Ndio
Kwa hiyo kiufupi, wajitahidi kadri ya uwezo, wajitahidi kadri ya uwezo kuweza kumfanyisha mtu ile ibada, na ikibidi basi anaweza akakodiwa ndege nyingine au anaweza akapata ndege nyingine, si umenifahamu?
mimi katika mahadhurati manake kwamba ajistiri vizuri kwamba afanye tawafu. Maana shekhe mmoja mmemsikia kafutu.
Sasa wewe kama umemsikia shekhe mfate huyo uliomsikia, lakini mimi siwezi nikakupa jawabu zaidi ile ambayo mimi ninaikinai.
Mimi simpati, nataka nipate ile kinai manake kutoka kwako.
Mimi siwezi kukupa jawabu zaidi ya ile ambayo ninaikinai. Hii ndio jawabu sahihi. Haruhusiwi kabisa mwanamke, sijui umenifahamu? Haruhusiwi mwanamke. Mwanamke aliyeruhusiwa kufanya ibada wakati ana matatizo ya kupata damu ni damu listihadha.
Sio damu ya hedhi yenyewe, istihadha. Huyu ni mgonjwa wa salasul bauli, mfano kwa mwanamme, au mgonjwa wa istihadha kwa mwanamke. Sawa eh? Huyu anatakiwa atafute muda ule ambao anahisi sasa hivi imezuilika kidogo, kwa sababu mwanamke hatoki damu moja kwa moja. Sawa eh? Sasa hivi kwa afadhali, kwa hiyo anatakiwa ajitahirishe haraka haraka, ajisafishe, alafu ajihifadhi, kutia vitu vizuri vya kuhifadhi, alafu ndio anafanya ile ibada. Ikiwa ni sala na sala ya dhuhuri anafanya jamii, kwa sababu yeye ndio ana dharura. Kwa hiyo anasali sala ya dhuhuri na sala ya alasiri, na anaye, kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ataruhusiwa kufanya tawafu. Sawa eh? Na hata ikitokezea, na hata mwanamume mfano ana maradhi ya kutokwa na mkojo ovyo, sawa eh? Kisa salasul bauli. Kwa hiyo vile vile anatakiwa atafute muda ajikontroli kidogo, kwa atafute muda and sasa hivi ishazuia kidogo, afadhali basi afunge vitambaa vya ziada, sawa eh? Na atie udhu haraka haraka na afanye ile ibada. Hata ikitoka mkojo kati na kati atasameheka. Sijui umenifahamu. Hawa ndio wagonjwa. Ama mtu aliyekuwa anapata hedhi ya kawaida kawaida anatakiwa asubiriwe, sawa eh? Na ndege, kwa ninavyofahamu mimi, ndege zipo za kawaida, za hizi kawaida, bali hizo za kukodi. Ndege za kawaida zipo, sio za kukodi, sawa. Kwa hiyo itafuta utaratibu wowote wa kuwezekana, hadi mradi mtu haki yake ya kufanya hija kiukamilifu ikamilike. Watafanya vipi? Nyinyi ndio wenye mashirika na mtajua nini cha kufanya. Lakini tatizo kubwa inaonekana watu watakuwa mashirika hayako tayari kula hasara kwa mtu, sawa eh? Hiyo itakuwa ni dharura, na wewe pengine umepeleka watu 100, hata kama ulipata faida mfano labda shilingi dola 100 100 kwa kila mtu, au dola 50 50, ndio ushapata 5,000. Sijui umenifahamu. Lakini huyu ndio mwanamke shatokea dharura, na itabidi tumsafirishe peke yake kwa mazingira ya kumtafutia ndege peke yake, na ndege zipo, lakini itatugharimu dola 700, potelea mbali, lakini umemtimizia haki yake yule mwanamke. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo zitafute taratibu, mimi sioni njia nyingine kwa upande hapo, wallahu a'lam. Kwa upande wa suala la mwanzo anasema ikiwa kama tulivyosema hapo mwanzo kuwa kuna watu wanajitakasa nafsi zao na wanajiona kuwa wao ndio waliokoka na wao ndio kundi lao, kundi lilokuwa limeokoka na ndio kundi la peponi. Hawa hukumu yao ni kuwa wanachokifanya ni haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katukataza, akasema fala tuzaku anfusakum, wanahi yufidu at-tahrim. Ukikatazwa jambo maana yake kulifanya hilo ni haramu, sawa eh? Ni sawa sawa Mwenyezi Mungu anasema la tuzaku anfusakum, la taqrabu zina, la tadhlimu, sawa eh? Au la tadhlimuna wala tudhlamun, la kadha la kadha la. Hizi zote ni nahi, makatazo. Hatuzungumzi zile nafi, kukusudia makatazo. Kwa hiyo ukifanya jambo lilokatazwa, maana yake umefanya jambo la haramu. Lakini mtu akifanya jambo la haramu hajatoka kwenye Uislamu. Anasema Mtume صلى الله عليه وسلم kwenye hadithi aliyopokea Anas bin Malik, qala qala Rasulullah صلى الله عليه وسلم man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasulihi fala taghfuru Allah fi dhimmatihi. Tumefahamiana eh? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesali sala hii tunaosali sisi, sawa, anasali kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaelekea kibla chetu, hana kibla chengine, kibla ndio hicho hicho, na kula anachinja na sisi, anakula tunachokichinja sisi, sawa eh? Huyo ni Muislamu, ana dhima na hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa eh? Na ana dhima na hifadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msimvunje Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dhima zake, sawa eh? Na hiyo hadithi ni hadithi sahihi kabisa, haina chembe ya shaka ndani yake.
Lakini
Amepokea Imam Bukhari na maimamu wengine wengi tu.
pana kitu kidogo hapa ambacho ndani yake kina shubha ya kufri ndani yake, kwamba mwanadamu Muislamu mwenzako mwanamme, kutokana na nguo kidogo imetanda chini, unamwambia wanawake kaeni nyuma, halafu Muislamu mwenzako unamwita nguruwe au kumfananiza ukasema mbwa, kwamba ina maana wewe umemwondolea ile haiba Mwenyezi Mungu ya kuumba ule mwanadamu, mwanamme unamwita mwanamke sasa hivi. Hebu niambie.
Muislamu mwenzio ukamwita mwanamme ukamwita mwanamke, au Muislamu mwenzio ukamwita mbwa au ukamwita nguruwe, Bado havijamtoa aliyefanya maneno hayo, hajatoka kwenye Uislamu, lakini anayoyafanya yote ni haramu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasik, ni uovu, ni haramu. Kwa hiyo kumtukana Muislamu mwenzio unamtukana haifai, ni haramu. Si tumefahamiana? Lakini havimtoi yeye kwenye dini.
Maneno hayo ustazi, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema mwenye kumtia mwenzake katika shirki, unaona, basi huyo yeye ndio yuko aula zaidi shirki zaidi kuliko yeye yule amrutia.
Naam. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo unayosema ni kuwa man daa li akhihi bil kufr, Muislamu yoyote atakamuita Muislamu mwenzio yeye kafiri, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue hilo ni neno baya na litamwangukia mmoja katika wawili. Lakini nani atakayemwangukia? Unamjua? Hiyo ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenifahamu? Lakini yani hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man daa, atakayemuita Muislamu mwenziwe ndugu yake Muislamu, tukusomea hasa, anasema mas'ala takfir mas'ala khatira, kumkufurisha Muislamu ni jambo hatari sana. Wa sahibuha, na aliyefanya kosa hilo kumuita Muislamu mwenziwe, ala khatarin, yuko kwenye hatari kubwa sana, illa yatub, kama hatutubia, min ittihami ghairi bil kufri, bila haja, kamtuhumu tu Muislamu mwenziwe wewe kafiri bwana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mri'in qala li akhihi ya kafir, mtu yoyote atakayemwambia Muislamu mwenziwe wewe kafiri, faqad baa bihi ahaduhuma, mmoja wao litamwangukia hilo. Sawa eh? In kana kama qal, kama kweli yule aloambiwa, sawa eh? Ni kweli kafiri kweli, basi litamwangukia yeye. Sawa eh? Wa illa, kama si kafiri yule aliyomtuhumu, rajaat ilay alayhi, yule aliyesema litafanya nini? Litamrudia yeye. Hadithi kabapokea Imam Bukhari, Imam Muslim na wengineo. Na akasema wala yukaffar kafaran, naam, wala yakfuru kufran mukhrijan min almilla man qala li akhihi ya kafir, yule aliyesema kwa Muislamu, ambia Muislamu mwenzio wewe kafiri, basi yeye alichokifanya so maana yake yeye ametoka kwenye Uislamu na amekuwa kafiri yeye. Sio, umenifahamu? Lakini kiufupi hadithi hii inatoa ishara ya kuwa maneno machafu machafu kwa sababu ya kugombana na Muislamu mwenzio yasikutoke kwenye kinywa chako. Haya maneno ni hatari. Unaona wewe dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu linakuwa ni kubwa. Wewe umemwona mtu, ah bwana, si ndio hao makafiri wenyewe bwana. Hawa huyu si ndio katika hao makafiri, ah huyu mshirikina tu. Huyu hivi, wewe kazi yako tu mwenzio ukafiri na ushirikina. Shekhe, utakufa wewe kafiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana hadithi. Maana yake ni hatari. Sio, umenifahamu? Sio maana yake mwenye kufanya hivyo yeye tayari ameshakufuru. Kwa hiyo akisali tusisali nyuma yake, sio maana yake. No.
Uliza, inafaa kuwaomba watoto au ndugu jamaa pesa kuendea hija? Kuomba
Kuomba?
watoto wako au jamaa, marafiki, changie pesa wenzetu hija, inafaa?
Aha. Kisheria kwa kweli haitakiwi hivyo. Yaani ile mtu kusema kuwa uwachangishe watu pesa ili wewe upate kwenda hija, haitakiwi hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walillahi ala nasi hijjul baiti man istata, atakayepata uwezo. Hatujafaradhishwa sisi kutafuta uwezo kwa njia ya kudhalilika, ya kuomba, ya kufanya, ala, haitakiwi hivyo. Sio, umenifahamu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya man antal wahidul ahad fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan ya Badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram.
Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.